Jeshi la Polisi Kanda Maalum ya Polisi Dar es Salaam mnamo tarehe 25/8/2019 kwenye majira ya saa 3:30 usiku huko maeneo ya Pugu ilifanikiwa kukamata silaha mbili aina ya shotgun na bastola moja. Katika ufuatiliaji alikamatwa mtuhumiwa aliyefahamika kwa jina la Omari Athmani au Danga Miaka. Yeye ana umri wa miaka 39, ni mkazi wa Mkuranga, ambaye pia alikuwa anatafutwa na jeshi la polisi kwa kujihusisha na matukio mbalimbali ya ujambazi ndani ya kanda na nje ya kanda. Alipokuwa amekamatwa, alihojiwa na alikiri kujihusisha na matukio mbalimbali ya uhalifu, uhalifu mkubwa wa kutumia silaha, unyang'anyi wa kutumia silaha. Lakini alieleza pia kwamba aliwahi fungwa kifungo cha miaka 30 kwa makosa hayo ya ujambazi, na kwamba alikuwa ametoka kwa rufaa, na baada ya kutoka kwa rufaa alijiunga na kundi nyingine la ujambazi. Mtuhumiwa huyo pia alieleza kuwa kuna wenzake watatu ambao wanashirikiana nao na pia walikuwa wamepanga kwenda kupora kwenye duka moja la M-Pesa lililoko maeneo ya Pugu shuleni. Hivyo yuko tayari kuwapeleka askari kwa ajili ya kuwaunganisha na wenzake ambao walikuwa wamepanga kutenda uhalifu huo. Kikosi kazi wakiwa na mtuhumiwa waliweka mtego, na ilipofika majira ya usiku katika eneo hilo la Pugu, washirika wake huyo mshtakiwa aliyekuwa amekiri na kutoa ushirikiano walijitokeza toka kwenye kichaka walichokuwa wanatunza silaha, na mara waligundua kuwa wanafuatiliwa na askari maeneo hayo, na ghafla majambazi hao walianza kurusha risasi kuelekea kwa askari na mtuhumiwa waliokuwa naye. Na mtuhumiwa huyo pia alianza kupiga kelele kuomba msaada kwa wenzake akitaka kujinusuru kutoka kwenye mikono ya askari. Askari walijibu mapigo na walifanikiwa kuwajeruhi majambazi watatu ambao ni Omari Athmani, alafu mwingine anaitwa Full Saba na Babu Shobo. Waliwajeruhi sehemu mbalimbali za miili yao, na mmoja aitwaye Dogo Side alifanikiwa kukimbia kusikojulikana. Majeruhi wote watatu walikimbizwa hospitali ya Taifa Muhimbili kwa ajili ya matibabu, lakini daktari alipofanya uchunguzi alithibitisha kwamba wameshafariki dunia kutokana na risasi hizo, majeraha ya risasi walizokuwa wamezipata kwenye eneo la tukio. Baada ya upekuzi, majambazi hao walipatikana na silaha zifuatazo. Kwanza ilikuwa ni shotgun yenye namba 1547 iliyokatwa kitako na mtutu ikiwa na risasi tatu na ganda moja la risasi, lakini pia ilipatikana bastola iliyofutwa namba ikiwa na risasi mbili na maganda mawili yaliweza kupatikana eneo la tukio. Aidha, silaha tajwa aina ya shotgun ilibainika kuwa iliporwa tarehe 13 mwezi wa 4 2019 saa 4:30 usiku, na kesi ya unyang'anyi ilikuwa imefunguliwa. Walipora tarehe hiyo na tarehe hii walitegemea kuitumia kwenda kufanya uporaji mwingine. Kesi hiyo ilifunguliwa kituo cha polisi Ukonga na silaha hiyo ilikuwa ni mali ya kampuni ya ulinzi itwayo Alems Security Company Limited iliyopo njia panda ya Segerea, Dar es Salaam, na ilitumika kupora kiasi cha shilingi za Kitanzania milioni 6 huko makazi Kongo, makazi ya Gongo la Mboto kwa mfanyabiashara aitwaye Justin Chaula pamoja na simu 5 za aina mbalimbali. Kwa silaha hii iliporwa na imetumika kwenda kupora milioni hizo 6 kwa Mtanzania huyu ambaye anaitwa Justin Chaula, mfanyabiashara wa kawaida. Awali mtuhumiwa alikiri kuwa yeye na wenzake wamewahi kufanikiwa kushtakiwa kwa makosa ya mauaji na unyang'anyi kwa kutumia silaha zaidi ya kesi 6 ambazo zilikuwa mahakamani kabla ya kutoka kwake kwa rufaa 2017. Tukio lingine mwezi wa 6 2019 walipora maduka ya M-Pesa, Tigo Pesa maeneo ya Mazizini Ukonga, Mbezi Juu wilaya ya Ukonga, na walipora kiasi cha shilingi 800,000 kwa mfanyabiashara wa mchanga maeneo ya Machimbo wilaya ya Mkuranga. Pia polisi wilaya ya Mkuranga ilifanya upekuzi nyumbani kwa marehemu Omari Athmani Danga na kufanikiwa kukamata risasi 7 za silaha aina ya shotgun, na jalada la shauri hili lilikuwa linaendelea kwa upelelezi. Kikosi kazi kiliendelea na msako mkali ili kuhakikisha jambazi aliyetoroka kwenye eneo la tukio anakamatwa haraka na kufikishwa mahakamani kujibu tuhuma za kujihusisha na vitendo mbalimbali vya ujambazi kama nilivyoeleza. Yaani naendelea kuwaomba wananchi hao ambao wanaendelea kutupa ushirikiano wasirudi nyuma. Sisi tumesimama kuzifanyia kazi taarifa wanazotupa na matokeo ni haya. Tunaendelea kuzirudisha silaha ambazo ziko mikononi mwa majambazi, lakini majambazi wanaendelea kushughulikiwa mmoja baada ya mwingine mpaka watakapoamua kubadili tabia.